Naam, anauliza kwamba wakati mnafanya lile tendo, yani Qur'ani ilikuwa inasoma. Baadhi ya wakati watu wanakuwa wanakafirika. Labda wala walikuwa hawana njia hiyo kwanza, labda kuliendea lile tendo. Walikuwa wamefungua Qur'ani wanasikiliza. Na Qur'ani ikifunguliwa watu wanatakana waisikilize. Nafahamu Qur'ani ikifunguliwa watu wanatakana wafanye nini? Waisikilize. Lakini ndio ikafunguliwa Qur'ani. Ikiwa iko chumbani izimwe, ikiwa iko kumbini basi wache isome. Nyie mko kwingine na Qur'ani ipo kwingine inasoma, kwa sababu Qur'ani vile vile kusoma ndani ya nyumba inakuwa ni kinga na mashetani wanakuwa ni wenye kutoweka ikiwa maneno ya Allah yanasomwa ndani ya nyumba. Kwa hiyo ikiwa imo ndani ya chumba na nyinyi mko ndani ya chumba mnafuata ndio hilo, basi ile Qur'ani izime. Lakini ikiwa iko kumbini, iko sehemu nyingine na nyinyi mko sehemu nyingine, hata ikiwa mnaisikia ile Qur'ani haina tatizo ikiwa kwamba iko sehemu nyingine. Lakini ikiwa iko chumbani, kilichokuwa aula na kilichokuwa bora kuizima ile Qur'ani, kwa maana wakati ule ambapo nyinyi mnafanya lile tendo la ndoa. Umefahamu? Na uzuri mfanyie sehemu ambayo ilikuwa mbali na yale maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa anasoma redio yekeni ukumbini, nyie mko chumbani, kwa hiyo itakuwa nasoma na nyinyi huko itakuwa mwingii katika ule mlango ambao ulikuwa kujitia katika mashaka.